Hatuwezi chochote. Tujapoanguka, wewe Bwana tuinue. Bila wewe Bwana hatuwezi kabisa. Safari tuliyo nayo ni safari ndefu Baba, bila wewe
Mungu kwa mambo yote ambayo anatufanyia, uzima ambao anatupea, tunamshukuru sana, tunamuinua siku zote, atutendee makuu. Tutasoma kutoka kitabu cha John 3:16. John 3:16. Hapo ndio utapata maandiko yetu ya siku ya leo. Na kwa uwezo wa Bwana tutasoma sisi wote. Walio na Biblia tusome kwa makini, tusome ubaoni na tusome. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana abariki andiko takatifu. Bwana abariki andiko takatifu. Haleluya. Topic yetu ya siku ya leo tunaenda kuongea kuhusu God's love. Mungu aliupenda, Mungu alitupenda hapo mwanzo, akaumba watu wawili, mke na mwanaume. Bwana asifiwe. Aliumba Adam na Hawa kwa upendo ambao alitupenda, na akaweka katika shamba la Edeni. Wakiwa katika lile shamba, shetani alikuja akawajaribu na akawadanganya, ambao waliambiwa kuna matunda hapa katika hili shamba, lakini hii matunda ingine mnaweza kula na hii moja mtu asishike. Bwana asifiwe. Na kwa udanganyifu wa shetani aliwakuja akawadanganya, wakavunja amri ya Mungu, ambao mke sasa akatembelea mbali, mume akatembelea mbali. Praise the Lord. Kwa hiyo na uhusiano ya Mungu na hao watu ikaishia hapo. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Shetani mdanganyifu. Bwana asifiwe. Uhusiano ilipoishia hapo, Adam akapatikana ako uchi na akaanza kujificha ficha. Mungu akaita Adam, Adam uko wapi? Adam akasema nilidanganywa. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Uhusiano wao tena, Mungu akapenda tena, akarudi akaona wacha tena nirudishe uhusiano, ndio akatoa mwana wake pekee ili akuje atuokoe, atulinde. Bwana asifiwe. Na yeye ni Yesu Kristo. Praise the Lord. Mtoto wa Mungu wa kipekee akakuja tena ili atuokoe. Bwana asifiwe. Ambaye anaitwa Yesu Kristo. Praise the Lord. Unapokaa duniani wapendwa, wacha tukae kwa upendo. Penda jirani yako, penda mwenzako, penda watoto wako, penda wale wenye wanakupinga, penda adui zako. Simama na yeye, badilisha watu, badilisha nchi, badilisha kanisa kwa ajili ya upendo, na Mungu naye atakupenda, atafungua njia zako kwa sababu ya upendo. Bwana asifiwe. Hauwezi sema utakuja nihubiri hapa na una upendo na wenzako. Ukiona mwenzako unatupa mate, ukiona mwenzako unamwonea wivu. Hata ukiona akiendelea unaona tu huyu atoke. La, Mungu hapendi hivyo. Penda tu mwenzako, penda adui zako, penda wale wenye wanakushusha, penda wote, penda dunia mzima, penda wazazi, penda watu wenye wanakupinga, na Mungu atajali maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Hautanidanganya, utakuja hapa church uhubiri, uimbe sasa malaika, uimbe sasa unaenda mbinguni.
Bwana asifiwe. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa Mungu ni upendo wa hali ya juu. Ukipata tukupata mafuta kidogo, utaona furaha ya upendo. Bwana asifiwe. Wengine tulikuwa tunapaka ile ya tukienda shule hatuna hata mafuta yenye inaitwa ya ng'ombe, lakini unataka uende shule, uende umetamete, ufanane na watoto wengine, na ukichukua hata ya tulikuwa tunaficha kidogo ya mboga na tunachukua tunapaka, tukitembea na watoto wenzetu tuko tu laini moja. Sasa mwenye amepaka ile ya bei na ule mwenye amepaka ya chini, tunaenda njia moja. Bwana asifiwe. Na Mungu ni mwaminifu. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Mungu wetu ni mwaminifu katika kila jambo. Ukiwa na upendo katika maisha yako, hakika utabomoa milima. Ukiwa na upendo utaomba shetani atoroke. Ukiwa na upendo mapepo yatakuogopa kwa sababu uko na upendo wa Yesu. 3 steps. Bwana asifiwe. Two steps to help you receive God's love. Number 1, believe in Jesus Christ. Ukitaka kupata upendo wa Mungu lazima uamini katika Kristo. Ukiamini katika Mungu utaishi maisha marefu. Utaishi maisha yenye hata baba yako hataishi. Utaishi maisha yenye babu yako ama shangazi yako hataishi. Utaishi maisha mazuri, maisha yenye inaeleweka na Mungu, maisha ya furaha, maisha yenye ukiona mtu akikuja kwako atajua kweli huyu mtu ako na upendo. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atukuzwe. Wakristo, kama unaingia hekaluni, penda mwenzako. Hebu salamia jirani yako, mwambie Mungu ni mwaminifu. Salamia jirani yako, ngotea jirani yako, ambia jirani yako Mungu anakupenda. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Hallelujah. Upendo wa hali ya juu. Upendo wa Mungu umeshinda upendo wa dunia. Bwana asifiwe. Kwa sababu mtu atakudanganya anakupenda, lakini mkikaa naye hapo atatoroka, atasema huyu sitaki kukaa naye. Hiyo ni upendo wa unafiki. Lakini upendo wa Mungu, hata adui wako akija kukaa karibu na wewe unamkaribisha. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Na hutamfukuza, hutampiga, kwa sababu ni upendo wa Mungu. Na unapopenda adui zako hautakufa, utaishi maisha marefu. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Wasichana mtasoma. Bwana Yesu asifiwe. Vijana mtasoma, mtainuliwa, mtabarikiwa kwa sababu ya upendo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Penda jirani yako, penda adui wako, penda ule mwenye anakupinga. Na ni lazima uishi ndani ya Yesu, na Yesu atakubariki, atakuinua. Number two inasema love your neighbor.
Wow.
Penda jirani yako. Mark 12:31. Mark 12:31. Mark 12:31. Mark 12:31 inasema namna gani?
Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hii.
Soma nini kwa sauti.
Na ya pili ndiyo hii,
Penda, mpende kama
jirani yako nafsi yako. Hakuna amri nyingine
iliyo kuu kuliko. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo mambo iliwekwa hapo ili wakati mwingine sisi wenyewe tufanye nini? Tujisomee. Bwana asifiwe. Kwa sababu mtasema hii yangu inadanganya.
Mtasema hii yangu haijaandikwa vizuri, lakini hii ikiwekwa hapo, tusome tena kwa in English.
The second is this:
You shall love your as your There is no other
neighbor yourself. commandment greater than this.
Amen.
Wow.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Leo ni leo vijana. Tuko hapa kwa ajili yenu. Tuko hapa kwa ajili ya wamama. Tuko hapa kwa ajili ya upendo wa Mungu. Nyinyi mko hapa kwa ajili ya upendo wa Mungu. Na wenye wako nyinyi mko na heri kwa sababu Mungu anawapenda, anawaingisha katika hili hema. Na unapoingia mahali hapa na upendo, hakika utatoka jinsi umekuja. Muombaji akaomba akasema, saidia hawa waumini wanapoingia mahali hapa, neno linapotoka wasitoke jinsi wameingia, wabadilishwe. Bwana asifiwe. Mungu ametubadilisha, amekutengeneza kuwa tu msichana msichana. Praise the Lord. Ukiwa wewe ni mzee kama mimi, ukiwa na upendo hautaonekana mzee.
Wow.
Mtu wa miaka 25 akisimama ataonekana ni mzee, lakini wewe ukiwa na upendo utaonekana msichana kila wakati, kwa sababu Mungu ako pamoja na wewe. Mama Assembly, upendo wa Mungu unaweza. Upendo wa Mungu unashinda mambo yote. Bwana asifiwe. Mume wa mama kijiji, upendo wa Mungu umeshinda mambo yote. Unapokaa hapa na wazee, unapokaa hapa na vijana, unatembea kama kijana kwa sababu uko na upendo wa Yesu. Upendo wa Yesu ni wa baraka. Upendo wa Yesu unabomoa milima. Upendo wa Yesu unaondoa mapepo. Upendo wa Yesu unakanyaga shetani, adui ya kichwa unamkanyaga. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Upendo wa Yesu ni wa maana. Penda jirani yako, penda mwenzako, ona mwenzako vile unajiona, ona mtoto wa mwenzako kama mtoto wako.
Yes.
Chukua mtoto wa mwenzako sasa mtoto wako. Akilemewa school fees, tetea huyo mtoto, simama pamoja na yeye. Usiseme wacha aende huko, hata sisi hatukusoma. Hapana, hawa watoto ndio wetu na ndio watatusaidia, watatubeba na ndege, watatubeba na hata gari, meli tutapanda kwa ajili ya watoto wetu. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Penda mwenzako, love your neighbor, love your enemy.
Yes.
Ule mwenye anakupinga mulete karibu, mwambie I love you. Na kupenda upendo wa ndani, sio wa unafiki. Na unapofanya hivyo, Mungu ataona zile baraka unatafuta zitapatikana kwa sababu umependa mwenzako. Ukitaka kujenga nyumba utajenga kwa sababu upendo wa Yesu. Ukitaka mtoto utapata kwa ajili ya upendo wa Yesu. Upendo wa Yesu unabomoa vitu zote ambazo zinakuja juu yako, milima. Bwana asifiwe. Ile milima ambayo inayowekewa, upendo wa Yesu unaondoa yale mateso unaona. Ukiwa na upendo hautaona tena, kwa sababu Yesu tayari ameshuka, anakutetea, anakufunika, amekuzingira. Hakuna siku utalemewa, kwa sababu Yesu ni mwaminifu. Tangu siku hiyo alipo akae moyoni mwangu, oh, sina
Kwa sababu
pia kwa kuwa nina Yesu amani moyoni mwangu, kwa Yesu Mwokozi wangu, kwa sababu Umelemewa wapendwa, bali shetani ameshuka anatawala maisha yako. Katika upendo wa Yesu, Mungu anaenda kutetea, Mungu atakulinda tena. Vitu ambazo zimepotea zote kwa ajili ya upendo wa Yesu zinaenda kurejeshwa. Yesu mwenyewe anarejesha, Mungu mwenyewe anarejesha. Usione umewachwa, usione umebaki. Yesu ako na wewe, maisha yako ameishikilia, anapanga mipango mizuri juu ya maisha yako. Mambo yako haitaenda vibaya jinsi inaenda, biashara zako hazitapingwa na wachawi. Yesu amesimama pamoja na wewe kwa ajili ya upendo, akamtoa mwanawe wa pekee ili akuje akuokoe wewe. Angalia Yesu, angalia Mungu, ako na sababu nzuri na wewe. Haleluya, haleluya. Asante Yesu, unaweza Baba. Tunapoenda kuomba, amini maisha yako yuko na Yesu, watoto wako wako mkononi mwa Yesu. Shida ambazo unapitia, Yesu ameanza kushughulikia, analeta mipango mizuri juu yako. Asante, unaweza Baba. Asante Yesu. Bwana umeinuliwa katika kiti chako cha enzi. Haleluya. Bwana Yesu, Unaweza Baba Jehova, unastahili Baba, unaweza Jehova, unatenda makuu Jehova katika hekalu Unaweza. Wewe ni komanda mkuu, wewe ni jemedari, wewe ni majeshi mazuri ya mbinguni, wewe ni mfalme Jehova, wewe ni Alfa and Omega, wewe ni Mungu pamoja nasi. Roho Bwana tutetee, Yesu tutetee, Roho tutetee, Roho tutetee, Roho tutetee, Roho tutetee. Baba tembea, Baba tembea, Baba tembea, Baba tembea, Baba tembea. Uinuliwe upewe sifa. Watu wako Baba wabarikiwe, mkutano uinuliwe. Asante kwa wachungaji wote. Kazi iliyoko siku ya leo Baba, ni wewe mwenyewe utatetea. Yesu simama, kwa sababu wewe ni Mungu. Praise and worship tunawaombea Baba, wasichana kwa vijana Baba, tunawaombea amani, watoto wasome Baba, watoto wainuliwe. Asante kwa kwaya, asante kwa watu wa wachungaji, wachungaji wote wako mkononi mwako, makanisa yote tunakutuma Baba, utembee ukibariki kila mmoja, utembee ukiinua kila mmoja. Asante kwa wote ambao unatenda, tunakuinua Baba. Waumini wabarikiwe, wamama wabarikiwe, wazee wainuliwe. Asante Jehova, viongozi wainuliwe. Mungu wangu usituache Baba. Ni asante kwa siku ya leo, unatenda makuu tunayaona. Baraka zako Baba, baraka zako Jehova, gawa kwa kila mmoja. Unajua chochote ambacho kila mmoja anahitaji. Baba, wewe ndio uko na mawazo mazuri. Baba, tetea watu wako,